Watu ni wengi kama kokoto, haijapata kutokea.
Ndugu zangu, Mwanza hii hapo zama za kale, Mwanza hii na Usukumani walikuwa wakulima wakubwa wa pamba tangu miaka ya ukoloni, na kwa sababu wakulima Mwanza na Usukumani walikuwa wakulima wakubwa wa pamba na hawakuwa wanapenda kunyonywa, walikuwa wanapenda kuwa huru. Walianzisha chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa pamba kinaitwa Nyanza Cooperative Union. Mnanielewa? Si hii ya sasa hivi. Nazungumza Nyanza Cooperative Union ya kina marehemu Paul Bomani, sio hii ya wezi wa sasa. Ile Nyanza Cooperative Union ya Paul Bomani ilihakikisha wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa wanapata bei halali ya pamba yao, wanapata masoko, wanapata vinu vya kuchambulia pamba, majineri. Walijenga jengo kubwa kuliko yote katika mji huu hapo tulipogeuzia leo Nyanza Cooperative Union mwaka 1959. Ukiangalia kule juu limeandikwa NCU 1959. Nyanza Cooperative Union 1959 ndio lilikuwa jengo kubwa kuliko yote katika mji huu, na lilijengwa na wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa wakiongozwa na chama chao cha ushirika Nyanza Cooperative Union. Baadaye chama kile mnafahamu kilivunjwa. Baadaye mnafahamu viliundwa vyama vingine vya ushirika vya wezi, mkaanza kukopwa pamba yenu bila kulipwa, mkaanza kutozwa tozo za ajabu ajabu, mkatiwa umaskini. Leo hii mkulima wa pamba wa leo analima pamba, anajihangaikia mwenyewe, pembejeo mwenyewe, mbegu mwenyewe, alime mwenyewe. Akishavuna inanunuliwa, anakopwa na wanunuzi wa pamba ambao wote ni wana CCM. Niambieni nadanganya? Niambieni nasema uongo? Wanunuzi wote wanaowakopa pamba yenu leo, wanaotajirikia jasho lenu ni wana CCM. Nasema uongo? Halafu leo bwana mkubwa wao anasema yeye ni rais wa wanyonge. Rais wa wanyonge atuambie nani anayekopa pamba ya wakulima wa Mwanza na wa kanda ya Ziwa leo hii. Atuambie, atakuja hapa asipotezee, aseme nani anayenyonya wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa leo, kama sio watu wanaokaa nao kwenye vikao vya CCM. Ndugu zangu wa Mwanza, Mwanza ulikuwa mji mkuu wa viwanda wa kanda ya Ziwa. Nasema uongo? Kulikuwa na viwanda vingi hapa vya nguo vya kila aina. Nasema uongo? Viliajiri watu kwa makumi ya maelfu. Nasema uongo? Leo viko wapi? Leo viko wapi? Nani aliyeviua viwanda vilivyokuwa vingi? Tunataka mtetezi wa wanyonge aje aseme viwanda vilivyokuwa katika mji huu, katika jiji hili, nani aliyeviua na wamemfanyia nini? Asipotezee. Sawa sawa. Mwanza ulikuwa mji mkubwa wa biashara na bado ni mji mkuu wa Naye. Taifa haliinuliwi na mabarabara. Taifa haliinuki kwa sababu ya ujenzi wa ndege, ununuzi wa ndege. Taifa haliinuki kwa sababu ya ujenzi wa reli. Taifa linainuka kwa sababu ya haki. Sasa sisemi kwamba barabara sio muhimu, sisemi kwamba reli sio muhimu, isipokuwa kwani reli inayokuja Mwanza aliijenga Magufuli? Aliijenga Nyerere? Reli inayokuja Mwanza ilijengwa na Waingereza. Reli inayotoka Dar es Salaam mpaka Kigoma ilijengwa na Wajerumani. Inayotoka Tanga mpaka Arusha ilijengwa na Wajerumani. Inayotoka Dar es Salaam mpaka Zambia ilijengwa na Nyerere kwa msaada wa China. Sasa kama reli ingekuwa inainua taifa, kwa nini tuliwakataa Wajerumani na Waingereza? Hii bandari yenu ya Mwanza, bandari ya Mwanza ilijengwa na Wajerumani. Bandari ya Kigoma ilijengwa na Wajerumani. Bandari zote za ukanda wa pwani zilijengwa na Wajerumani. Viwanja vya ndege vyote ukiachia cha Chato na Kia na Songwe, vingine vyote vilijengwa na Waingereza. Kama viwanja vya ndege, kama majenzi haya miundombinu yanainua taifa, kwa nini tuliwapinga Waingereza? Kwa nini? Kwa sababu tuliwapinga kwa sababu utawala wao haukuwa wa haki. Sasa hawa kina Magufuli hawa na wana CCM wao wanajifanya wanampenda sana Nyerere, au sio? Wanajifanya Nyerere ni mali yao binafsi, au sio? Hebu tusikilize maneno ya Mwalimu juu ya masuala haya anayozungumzia ya maendeleo. Sawa sawa. Wanatuimbia, oh, tumejenga barabara, tumejenga barabara, tumejenga reli, tumefanya hivi, tumefanya vile. Baba wa Taifa anasema haya kuhusu nini? Kuhusu hivyo vitu tunavyoringiwa navyo hivi. Anasema hivi, anasema ukweli ni kwamba, maneno ya Baba wa Taifa, ukweli ni kwamba maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu. Anaendelea kusema barabara, majengo, kuongezeka kwa uzalishaji mazao na vitu vingine vya aina hiyo, reli, ndege na kadhalika, vitu vyote hivyo anasema hayo sio maendeleo. Naomba niyaseme maneno yake, ni ya Kiingereza, msije mkasema anachapia. Anasema hivi, for the truth is that development means the development of people, roads, buildings, the increases of crop output, and other things of this nature are not development. They are only tools of development. Anasema vitu vyote hivyo vitakuwa ni maendeleo kama uko huru, kama unaweza ukavitumia kwa uhuru. Kama unaenda hospitali halafu hauko huru, unaambiwa kanunue dawa hii au ile, unaambiwa lipa hela hii au ile, hauko huru.
hauna maendeleo. Haya ni maneno ya baba wa taifa, sawa sawa. Sasa tunasema yote haya kwa sababu gani, ndugu zangu? Kwa sababu haki huinua taifa. Kwa sababu haki huinua taifa. Ni haki ndio inayoinua taifa. Na ndio maana ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Maana yake ni nini kwa watu wa Mwanza? Maana yake ni kwamba kama serikali ikakuuzia nyavu za kuvua samaki, haina haki ya kuja kuzitaifisha na kuzichoma na kukuweka wewe magereza au kukulipisha mafaini makubwa au kukunyang'anya samaki wako. Kama serikali haitaki uvue nyavu, uvue samaki kwa kutumia nyavu hizo, iwe ya kwanza kutoziruhusu ziuzwe. Sawa sawa. Na mimi ndugu zangu, agano langu na watu wa Mwanza, agano langu na wavuvi wa Mwanza ni kwamba serikali nitakayoiongoza itakuwa serikali ya haki. Itakuwa serikali isiyotaifisha nyavu zenu. Itakuwa serikali isiyonyang'anya samaki wenu. Itakuwa serikali isiyochoma nyavu zenu. Itakuwa serikali itakayolinda haki zenu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, leo ukiwa machinga hapa Mwanza, leo ukiwa machinga, leo wakikuita machinga leo Mwanza au mahali pengine popote katika nchi hii, wamekunyang'anya 20,000. Nasema uongo? Wakikuita machinga leo wamechukua 20,000 bila kukupa risiti. Nasema uongo? Ila ukienda kuomba kitambulisho cha mlipa kodi TRA unakipewa bure. Cha TRA unakipewa bure, cha machinga kinachotolewa na huyo anayejiita mtetezi wa wanyonge inabidi ukinunue kwa 20,000. Kwa hiyo ukiwa unauza nyanya sokoni umenyang'anywa 20,000. Nasema uongo? Ukiwa unauza vitunguu au vitumbua au chapati umenyang'anywa 20,000. Kweli? Serikali yangu ndugu zangu, serikali yangu ndugu zangu wa Mwanza itapiga marufuku hiyo racket ya wizi. Serikali yangu haitawaacha mnakaa mnafanya biashara zenu kwenye mitaro ya maji machafu. Serikali yangu katika vituo vyote vya mabasi vikubwa tutajenga mall, tutajenga majengo makubwa ya biashara. Kila machinga atapewa chumba chake afanye biashara yake halali. Na wala watasema utatoa wapi hela? Watasema utatoa wapi hela? Sio lazima hiyo hela itoke serikalini. Serikali iseme tunataka katika vituo vyote vya mabasi yajengwe majengo makubwa kwa ajili ya wafanyabiashara. Halafu wafanyabiashara binafsi, private sector, iingie mikataba na halmashauri ya jiji la Mwanza au ya Dar es Salaam au ya Dodoma au ya wapi, wajenge hayo majengo, halafu wakodishie wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kipande cha mita 3 4 ngapi, mtakubaliana, utalipa kidogo kidogo. Ndivyo inavyofanyika kwenye miji mikuu yote ya dunia hii. Kwa Tanzania unapewa kitambulisho, wanakunyang'anya 20,000, alafu wanakuambia kaa mtaroni uuze Yangu haitadhalilisha watu wa Tanzania. Serikali yangu itaangalia maslahi ya manesi na madaktari wetu, itaangalia maslahi ya waalimu wetu katika utumishi wa umma wa nchi hii. Punda wa mizigo wa utumishi wa umma wa Tanzania ni mwalimu. Ni mwalimu. Iwe jua iwe mvua, mwalimu ndio mwenye hali mbaya zaidi. Ikifika wakati wa uchaguzi kama huu, hawa ambao wamepigwa miaka 5 wanaambiwa haya, mkapitishe CCM ishinde. Wanafanywa wasimamizi wa uchaguzi. Walimu wa nchi hii, uchaguzi huu unawahusu, msitende isivyo haki, mkasimamie uchaguzi wa haki. Sawa sawa? Sawa sawa jamani? Sawa sawa jamani? Mnanielewa? Sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Sasa ili tuyafanye, lazima tushinde uchaguzi huu. Ili tuyafanye yote haya, lazima tupate kura za wananchi wa Mwanza. Ili tuyafanye yote haya, lazima mchague wabunge wa Chadema ambao wamesimamishwa hapa. Sawa sawa? Lazima mchague madiwani wa Chadema. Lazima mchague rais wa Chadema. Sawa sawa? Sasa nawaombeni sana mchague hawa watu ambao wamejitokeza mbele yenu kugombea tiketi, kugombea uchaguzi huu kwa hili agano na Watanzania. Sawa sawa? Mnanielewa jamani?
Mwanza safi! Jamani, Mwanza